There'll always be sunshine when I look at you. It's something I can't explain, just the things that you do. And if you get lonely, phone me and take a second to give to me that magic you make. And every day, love me your own special way. Melt all my heart away with a smile. Take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together.
Kwa majina naitwa Elinuru K. Urio, ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne ya Mchungaji Urio. Kipekee kabisa namshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ni siku kubwa sana kwenye maisha yangu. Siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2018. Siku ambayo sitaweza kuisahau kabisa kwenye maisha yangu. Siku ambayo pia nilingojea kwa muda mrefu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa ulinzi wake kuanzia nilipokuwa mdogo mpaka sasa hivi hapa nilipo. Namshukuru sana Mungu. Jambo lingine, napenda kuwashukuru wazazi kwa malezi yao mazuri. Wamenikuza katika malezi mazuri kiroho, nimekua mpaka hapa nilipo sasa hivi. Sina cha kusema ila zaidi Mungu awabariki, aendelee kuwapa afya njema na maisha marefu. Natamani kuwaona kila siku wazazi wangu mkiwa mnafurahi. Mungu awabariki mno.
Mimi naitwa Mama Eliana Kwawenaeli Urio, ni mama wa watoto wanne, watoto wawili wa kiume na wawili wa kike. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Eric, mtoto wangu wa pili anaitwa Enoch, mtoto wangu wa tatu anaitwa Elinuru na mtoto wa mwisho anaitwa Edita.
Mume wangu mtarajiwa anaitwa Engineer Christian Alipokea Nanyaro, ambaye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Nampenda mno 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 mno. Kwa kifupi, Engineer Chris tulikutana shuleni Olevo Kikatiti Sekondari, ambapo tulikuwa namfahamu yeye kama Christian tu, lakini baada ya kumaliza mimi chuo ndo tukaanza urafiki wetu mpaka tulipofikia hivi sasa.
Unamwahidi nini engineer?
Namwahidi Engineer Chris, mume wangu mtarajiwa, kumpenda kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote. Ninamwahidi mume wangu mtarajiwa Chris kumuheshimu, kumlinda na kumpenda siku zote za maisha yangu. Na zaidi naomba Mungu atupe amani na upendo katika ndoa yetu ambayo tunategemea kuianza hivi karibuni. Mungu atujalie vyema kulingana na utukufu wake. Vile vile napenda kuwashukuru sana watu wote ambao mmejumuika na mimi siku hii yangu hii ya leo. Mungu awabariki. Najua mna majukumu mengi, lakini mmeamua kutoa masaa haya machache kushirikiana pamoja na mimi, kufurahi pamoja na mimi siku hii ya leo. Nashukuru sana majirani, ndugu zangu wote na marafiki wote kwa ujumla kushirikiana pamoja na mimi siku hii ya leo. Mungu awabariki. Nawatakia sherehe njema, sherekee wote kwa pamoja. Amina. Nawapenda sana. Zaidi niwashukuru kipekee kabisa kwa moyo mkunjufu wazazi wangu, baba na mama, kwa malezi yao bora. Sikuwahi kukosa kitu chochote kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Wamenilea vizuri. Sina cha kuwapa kabisa, ila kwa moyo wangu wote nawashukuru sana. Mungu awabariki, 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 awabariki mno mno mno. Wamenifundisha mengi, wamenifundisha mengi sana. Mama kikubwa alichonifundisha nakumbuka ni uvumilivu. Kuvumilia katika hali yoyote ile ambayo nitakutana nayo katika maisha. Lakini kingine baba alichonifundisha ambacho sitasahau ni ujasiri. Kuwa jasiri katika chochote ambacho unakifanya. Nakumbuka baba nilipokuwa mdogo, tulikuwa tunamtania, tulikuwa tunamuita brigedia. Kipindi hicho hata hatujui nini maana ya brigedia, lakini ni kamanda, alikuwa in charge ya kila kitu pale nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli nitawamiss sana wazazi wangu na nawapenda mno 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 mno. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatasahau hata atakapokuwa mzee. Na mimi pia nawaahidi wazazi wangu yote mema mlionifundisha sitayasahau mpaka pale nitakapokuwa mzee. Mungu awabariki sana. Kaka yangu Eriki, lango la familia, amekuwa lango lango kweli kwenye familia hii ya Mchungaji Urio. Lango kwa kimasomo, lango katika kiroho na lango pia kwenye habari ya ndoa. Nampenda sana kakaangu Eriki, endelea kumwombea maisha mema. Mungu ambariki mno. Kakaangu Enoki, rafiki yangu, amenilea, yeye ndo alikuwa ananibeba muda mwingi manake ndo tumefatana, alikuwa my very best friend. Nampenda sana, Mungu ambariki. Ndugu yangu Edita, na naye nampenda sana. Alikuwa ni mtoto lakini kwangu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Pale nilipokuwa na shida, alikuwa msaada wangu sana. Nampenda sana ndugu wangu Edita. Namwombea Mungu amsaidie, amfikishe katika viwango vya juu zaidi na zaidi.
Elinuru alipozaliwa tulifurahi sana, maana ndiye mtoto wa kwanza wa kike. Alionyesha hekima nyingi sana tangu kuzaliwa kwake. Mimi sijawahi kumchapa kwa sababu alikuwa ana utii, haambiwi cha kufanya, anajituma, ana bidii ya kutafuta, tena ni mwaminifu, ana heshima kwa wazazi na heshima ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake tumempenda sana na anapenda ushirikiano na ndugu zake. Kwanza anaonyesha kusaidiana na ndugu zake katika unyumba wake, yeye na mume wake, kwa jinsi ambavyo alikuwa na heshima huko nyumbani.
Tunategemea hivyo hivyo aheshimu familia anayoiendea, aheshimu mume wake, na naamini akimheshimu mume wake na mume atampenda. Kwa hiyo namwasa kwamba aendelee kuheshimu, aendelee kupenda watu kama alivyokuwa anapenda watu huku nyumbani. Nimeona vipawa vingi kwake. Namwombea Mungu ambariki, amuongoze. Hii hekima alionayo iwe faida kwa kanisa, iwe faida kwa jamii pia.